Ile main concept kwenye kila alichozungumza pasipo kuongeza maneno au maoni yangu, nimeweza kuipata.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza kabisa alichosema mwanzoni kabisa, anasema nilipofika Singida nilimwambia boss kuwa uongozi wako hauna uwezo.
Ndio.
Ametumia neno incompetent. Amesema the whole management was incompetent.
Hakuwa na uwezo.
Na baada ya hapo akazungumza na akasema kwamba boss anapenda kuingilia masuala ya timu na upangaji wa lineup.
Na bosi kamtaja?
Si mimi nimesikia minister au mimi sikusikia vizuri? Sinauliza jamani.
Na minister ni waziri, sio mchungaji.
Sasa jamani.
Ila hajataja jina, amesema tu waziri.
Maana unajua wapo maminista ambao ni wachungaji wa masuala ya dini, nao wanatambulika kama minister.
Si basi au? Minister. Lakini mimi nimesikia hiyo.
Sawa.
Akaendelea anasema toka mwanzo nilijua uongozi hauna uwezo na una watu ambao si wa kweli, dishonest people. Hivyo nilijua kuwa mwisho hautakuwa mzuri. Mimi sio kocha ambaye unaweza kunipangia mambo, na najua hata sasa hivi sio kocha anayepanga lineup. Boss kila saa kabla na baada ya mechi ananipigia simu akitaka kujua lineup, na huwa anamwambia bado naifikiria. Baada ya wiki moja kupita nilijua kuwa uongozi hauna watu wenye uwezo. Hii kauli ya uongozi hauna watu wenye uwezo ameirudia mara tano tofauti kwenye hii interview yote.
Ndio.
Nakumbuka nilimkuta kocha msaidizi ambaye nilimkataa, ndio nikamleta Kitambi. Hii timu inaweza kuwa bora, lakini boss amezungukwa na watu ambao si sahihi.
Ndio.
Kabla ya mechi ya Yanga ile wiki mambo mengi ya ajabu yalitokea. Kila jioni nilikuwa nampigia simu boss na nilijua kabla kuwa kuna uhusiano au connection kati ya Singida na Yanga, na baada ya pale nilijua kuwa siwezi kukaa. Mimi ni mtu mshindani, napenda kushindana. Unawezaje kuwa na malengo ya kushinda halafu hutaki kushindana na timu kama Yanga? Haiwezekani. Na wakati nilipoondoka tulikuwa nafasi ya pili na nilijua timu itashuka wakati baada ya mimi kuondoka. Ulipomuuliza sasa pale kuhusu tukio la juzi, akasema kuna wachezaji wamenipigia simu asubuhi na wamekerwa na hali iliyotokea juzi.
Ndio.
Wachezaji wana malengo ya kushindana na wana malengo ya kufika mbali na hawafurahishwi kuwa kikosi kilichopangwa sio shindani.
Aya sasa.
Mwishoni, najua hivi vitu vinatokea. Hapo ulipomuuliza issue za upangaji wa matokeo, akasema najua hivi vitu vinatokea kwa baadhi ya makocha.
Matokeo ndio.
Kuna mabosi kwenye timu wanapanga wachezaji wanaocheza, kuna makocha wanaruhusu hiyo itokee. Sijui kuhusu upangaji wa matokeo, sina ushahidi. Tuna shida na marefa, vitu vinatokea. Tanzania hata shirikisho linapenda klabu mbili kubwa zifanikiwe. Watu wengi wananiambia Tanzania ukiwa kwenye ligi unatakiwa upambane sana mechi 25 za mwanzo, kwa sababu mechi 5 za mwisho jambo lolote linaweza likatokea. Hapo mkaagana, jambo likawa limeisha.
Haya.
Na ikumbukwe kwamba sijaongeza neno langu.
Hujaongeza neno kabisa.
Mimi nimetafsiri tu.
Hujaongeza neno kabisa.
Huyo nani?
Huyu ni Uchebe Jimmy.
Uchebe.
Patrick Aussems.
Patrick Aussems.
Amezungumza kwamba wachezaji wamefanya? Wamempigia simu
Wamempigia
Wamempigia simu.
baada ya mechi ya juzi, si ndio?
Wamekerwa, hawajafurahishwa.
Na wanakerwa. Sisi nani?
Hata wenyewe hawakupenda.
Yaani wao pia wakupenda. Asa press nyingine itakuja saa ngapi kwa ajili ya Uchebe?
Na
Na kingine Juma, juzi nilikuwa na wazee fulani hivi pale mtaani kwangu, ni washabiki wa Yanga, na katika wale wazee watano, wazee wawili wana kadi kabisa za wanachama.
Ndio.
Kitu ambacho waliniambia ni kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye timu yao hata wao wanajisikia aibu. Yes, unajua kuna wakati mwingine mnaweza mkahisi labda mnafanya mambo kuwa small, lakini kumbe mnatengeneza shida hata mitaani. Washabiki wanakosa hata hali ya kujiamini ya kuanza kubishana na washabiki wa timu zingine kwa mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa.
Lakini sawa, kumuuliza coach lete lineup yako tuiangalie, sio tatizo.
Wewe ni nani? Sporting director?
Timu ni ya kwetu.
Basi usingeleta kocha.
Sio timu ni ya kwetu. Sasa kama timu ni ya kwetu nakuleteaje wewe? Wakati tutakiwa tukae watu wote ambao tunahusika na timu na tuone. Yaani unataka tukuletee wewe peke yako. Na timu unasema ni ya kwetu.
Mimi ndo natoa kila kitu kwenye timu.
Basi timu ni ya kwako, sio ya kwetu, ni ya kwako.
Sawa, kumwambia kocha naomba niangalie hiyo lineup yako jamani, Rich kuna shida.
Yani leo hii Glazers hawezi kwenda kwa Ruben Amorim wamwambia tunaomba lineup.
No, kirahisi tu. Kirahisi tu. Wewe unamuoneshaga script ya Polo ambaye ni CEO wa Crown kwa sasa hivi.
Simuoneshi.
Au huaga na kutafuta.
Kwamba anakwambia nataka kuona script.
Board of Directors washawahi kuuliza, Alikiba ashawahi kuuliza, hebu nionyeshe leo unaenda kuzungumza nini kwenye kipindi?
Hajawahi.
Au mtafute Nasibu amwambie hebu nipe lineup ya watu ambao watakuwa kwenye session leo.
Bado.
Hilo ni swali lepesi kwa sababu hiyo ni nyepesi kwa sababu gani?
Bado. Ndio.
Yaani ni rahisi kuelewa kwa sababu gani? Kila sehemu kuna ile inaitwaje tree ile.
Ile tree ya uongozi.
Uongozi. Kuna sehemu ya juu, alafu kuna sehemu inayofuata, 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 inayofuata. Kocha bosi wake ni technical director.
Lakini kumbukeni hawa watu wanatumia fedha nyingi.
Sasa
Juma.